Mbunge jimbo la Chemba Mheshimiwa Mohamed Monni amefanya ziara katika kijiji cha Madaha iliyopo kata ya Songolo na kutembelea shule shikizi kitongoji cha Duria, ambapo akizungumza wakati akitembelea shule hiyo ametoa pongezi kwa walimu ambaye amekuwa msaada mkubwa kwa watoto hao. Aidha, ametoa na kukabidhi mifuko 100 ya saruji na kuahidi fedha taslimu milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo.
Ni kweli kwamba nilikuwa sijafika na nikaona hii hali, lakini bahati nzuri niliwasiliana na mwenyekiti wa kijiji kwamba tayari mmeanza nguvu zenu, mnataka kujenga shule na tayari mmeshatafuta sementi, mnafyatua matofali. Na mimi nikamwambia niko tayari kuunga mkono juhudi zenu wenyewe, na leo nitawakabidhi mifuko 50 ya sementi ili muendelee na ufyatuaji huu wa matofali. Lakini nataka niwahakikishie mifuko 50 kwa mazingira tulionayo hayawezi kukimbiza haraka. Nimewapa 50 lakini nitaongezea 50 nyingine ili yao 100. Sasa mimi naunga mkono juhudi zenu wenyewe. Ninawapongeza sana kwamba changamoto ulionayo mtu wa kwanza kufikiri kuitatua ni wewe mwenyewe. Mmeanza wenyewe, ndio maana na mimi naongeza mifuko hiyo 100 ili muendelee na nini? Na kazi na ujenzi. Lakini nataka niwahakikishie ikifikia mwezi wa 10, ikifikia mwezi wa 10 au 11, mimi nitawapa milioni 10. Mwezi wa 10 mpaka 11 nitaongezea milioni 10. Sasa haya majengo mnayejenga, maana yake tutakuwa na fursa sasa ya kuwezeka nini? Mabati. Maana yake sasa nyie na mimi tuweke nguvu kwa pamoja, fyatueni mwanze ujenzi wa madarasa, nafikiri madarasa mawili, ili tutakapopata hizo milioni 10 tufunike na kuweka watoto hao wakae kwenye mazingira mazuri zaidi.
Pia amefanya mkutano na kusikiliza kero za wananchi wa kitongoji cha Kaduria na kitongoji cha Malali, ambapo amemshukuru Mheshimiwa Rais Samia kwani ametoa fedha nyingi kwenye sekta ya elimu, ambapo shule nyingi za Chemba zimejengwa kwa muda mfupi na katika kijiji cha Madaha ametoa fedha za madarasa zaidi ya milioni 98. Aidha, mbunge huyo ameahidi kushughulikia shule hiyo shikizi iliyopo katika kitongoji cha Kaduria na kuahidi kuchangia ujenzi huo mfuko 100 ya simenti na ahadi ya fedha ya shilingi milioni 10 mwishoni wa mwezi wa 11 mwaka huu.
Serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi sana kwenye elimu. Nataka niwaambie kwa miaka hii mitatu minne ambayo tumefanya kazi, tumefungua shule mpya za msingi 11. Tulianza hivi hivi tunavyoanza leo, nataka niwahakikishie tutapambana, tutapambana. Nafahamu kuna changamoto ya shule hapa, lakini tutapambana na hakika hili jambo hili tunaenda kulimaliza. Tumefanya kazi hiyo kubwa sana. Tumefungua shule za msingi 11 mpya na naamini na kwa Duria sasa tunaenda kupata shule msingi kwa sababu nyewe wenyewe mmeanza na sisi tumeanza. Mheshimiwa Rais alituletea fedha za Uviko kwenye madarasa. Kwenye fedha zile zipo fedha tuliamua zikajenge shule moja kwa moja. Ndipo tukajenga Muungano, tukajenga Toroma, ni maeneo ya mbali kwa sababu tuliona fedha zimeletwa kwa ajili ya madarasa. Lakini tukafanya maamuzi kama viongozi tupeleke fedha zile maeneo ambayo yana shule za msingi, zikaenda kujenga shule ya msingi. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa kwenye elimu, lakini si hivyo tu. Tumepata fedha, tumejenga shule nyingi mpya za msingi. Pale Soya kulikuwa na changamoto kubwa ya wanafunzi zaidi ya 2500, tumejenga shule mpya pale mnaiona. Lakini pia tumejenga shule kule Handa tulipewa milioni 584, lakini pia tumejenga shule msingi kule Magungu tulipewa milioni 314. Wema Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametufanyia. Ukweli ni kwamba huku nyuma kazi ya serikali ilikuwa ni moja, mnajenga shule wenyewe, serikali inaleta watumishi. Lakini sisi tulivyoingia kwa wabunge, tulimwambia Mheshimiwa Rais, kama unataka wanafunzi wa vijijini washindane na wanafunzi wa mijini, lazima serikali iwekeze kwenye miundombinu. Ndio maana sasa hivi tunaletewa fedha za madarasa, ndio sasa hivi tunaletewa fedha za shule kama shule za msingi. Niwaambie haya hayakuwepo huko nyuma, yamekuwepo sasa kwa sababu Mheshimiwa Rais tumemshawishi na amekubali kuendelea kutoa fedha.
Nataka niwaambie sasa hivi tunavyoongea kwenye elimu ya sekondari, nimesema pale kidogo, tunazo bilioni 4.1 ambazo zimeletwa kwa ajili tu ya kujenga shule ya sekondari ya bweni ambayo itachukua wanafunzi wote waliofanya vizuri kwenye wilaya yetu ya Chemba, watapelekwa pale wakasome vizuri. Kwa watoto wa Madaha watapelekwa hapo, na ile shule inaweza ikachukua na maeneo mengine yote. Lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais, sasa hivi tuna shule tunaenda kuijenga ambayo itachukua watoto wetu ambao tuna uhakika watakaa bweni na watasoma vizuri zaidi. Si hivyo tu, tunavyoongea tumepewa milioni 544, tumeanza ujenzi wa shule ya sekondari Kinyamshindo. Si hivyo tu, tumepewa milioni 544 zingine ambazo zinajenga shule ya sekondari Kidoka. Nachotaka kuambia sasa, tunaenda kumaliza kata zetu zote. Mimi nimepitisha bajeti ambako tutapata fedha nyingine za milioni 544 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari pale Tumbakose. Mnafahamu mwaka jana pale Mrijo Juu mnaona shule ya sekondari tumejenga, tulijenga Babayu. Nachotaka kuwaambia ni kwamba hakuna wakati serikali imefanya kazi kubwa, Mheshimiwa Rais ameridhia kutoa fedha nyingi kwa ajili ya miundombinu ya elimu kama wakati huu. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Niwaombe muendelee kumwamini. Tumefanya kazi vizuri naye Mheshimiwa diwani amesimamia kazi yake vizuri sana. Na alioniambia kwamba sasa pamoja na mwenyekiti wenu wa kitongoji kwamba tuna changamoto ya shule ya msingi Koduria. Watu wameongezeka kwa haraka, wanafunzi watoto wamekuwa wengi sana. Hakuna namna sasa, ni lazima tuhakikishe tunakuwa na shule msingi. Mkakubaliana nyewe wenyewe, mkaanza nguvu zenu, na mimi nilipopata taarifa nikamwambia naleta mifuko 50. Mifuko 50 nafikiri nilituma hela pale kwa mshana na mmeipakia iko hapa, si ndio? Baadaye nitawakabidhi, lakini nataka niwahakikishie na waongezee tena mingine 50 ili walao mtakapoanza kufyatua hiyo 50 muongeze na hiyo 50, awalao mtapata matofali mengine zaidi ya 2000 na haya yaliyopo hapo mnaweza kujenga maboma matatu ya madarasa. Nataka niwahakikishie na mwezi wa 10, 11 nitapata fedha za mfuko wa jimbo, na katika zile fedha nitatoa milioni 10 ili zije ziendelee na ujenzi hapa.
Aidha, amezungumzia katika sekta ya afya kuwa Chemba inajivunia kuwa na hospitali ya wilaya ambapo inatoa huduma zote na vile vile kuahidi kuchangia milioni 50 katika zahanati inayoendelea kujengwa katika kijiji hicho cha Madaha. Aidha, amezungumzia namna serikali inavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuhimiza wazazi kusimamia watoto swala la elimu katika kijiji hiko, kwani Mheshimiwa Rais katoa fedha nyingi kwa ajili ya elimu na watoto wasome bure, kwani serikali ina dhamira nzuri kwa wananchi kwa kutekeleza miundombinu ya elimu, afya, barabara na maji. Aidha, akawasisitiza wananchi kujitokeza kwa wingi kumpigia kura Rais Samia, mbunge, diwani na wenyeviti wa vijiji wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Ndugu zangu, nataka niwahakikishie kwamba mama amefanya kazi kubwa, mheshimiwa diwani amefanya kazi kubwa, mimi na yeye tunashirikiana vizuri sana. Nataka niwaambie haya yanayofanyika kata ya Songolo ni kwa sababu diwani ananifikia, ananiambia hawa watu wamefikia hapo wanataka hela kwenye lenta, ndo ananiambia, ndo naleta fedha. Yeye ndo alonileta hapa. Na nataka na nimemwahidi kwamba mkimaliza lenta naleta milioni 50 mnamalizia jengo lenu hapa. Sasa mkimbadilisha mimi naleteje hela? Naleta kweli? Nataka niwaambie kweli, malizeni kwenye lenta, nikabidhini, tunaleta milioni 50 hapa, tunamaliza jengo letu, watu wanaanza kupata dawa hapa. Na mimi nimesikia watu kule Madaha kule hawachangi vizuri. Kwa kweli wanakosea sana. Kiungwana. Ndio maana nimesema mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti moja kwa moja wa kote. Si ndio hivyo? Na mimi nikienda kule nitawaambia wampigie kura wasiweke mwingine tena, huyu anatosha. Kwa sababu huyu kajenga zahanati inaonekana, si ndio hivyo? Sasa wao wamejenga nini? Ili kumpitisha huyu mtoke wote mkampe nini? Kura za ndio. Mwenyekiti oye! Mwenyekiti safi. Anafahamu yeye alinileta hapa, mmeanza nikasema nachangia mifuko 100, nikaleta 100. Tukaje tena na mheshimiwa diwani akanieleza habari ya lenta sababu nini, nikatoa milioni 2, na sasa mkikamilisha milioni 50 na wahusu inakuja milioni 50 hapa. Kwa sababu kwenye ilani yetu ya CCM Tumeandika ni lazima kila kijiji kiwe na zahanati, ni lazima kile kata iwe na nini na kituo cha afya. Tuliandika huko nyuma kila kata iwe na sekondari. Sekondari ipo haipo? Tulisema kila kijiji kiwe na umeme. Umeme si umefika kijijini? Sasa hivi tumeanza kusambaza umeme kwenye vitongoji. Na kwenye bajeti hii Mheshimiwa Rais hataki, ametueleza wabunge wa Chama cha Mapinduzi alituita, anasema hataki kuona Mtanzania ambaye anakaa gizani. Serikali ifanye kila liwezekanalo kuhakikisha inasambaza umeme kwenye vitongoji vyote Tanzania. Tulipokuwa tunasema tutaweka umeme kwenye kila kijiji, watu walikuwa hawaamini. Mama katangaza neema ya pili kwamba sasa tunaenda kuweka umeme kwenye vitongoji vyote Tanzania. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Nataka niwahakikishie, endeleeni kuwa na subira. Mipango ya serikali ya CCM iko pale. Mama mwenyewe amenyooka, anataka watu wakae kwenye mwanga, na mimi nitahakikisha kwamba kila mara tutakapopata fedha vitongoji tunaendelea kuweka zaidi ili kila mtu afaidi nishati hii ya umeme. Madaha oye! Madaha safi! Ndugu zangu, ninafahamu tuna changamoto ya maji Madaha. Tayari Mheshimiwa Rais alitoa fedha kwa ajili ya ujenzi ya uchimbaji visima vitano tu kwa sasa hivi. Katika visima hivyo vitano, mimi ndo napendekeza vikachimbwa wapi? Nilipendekeza Pangalua, cha pili nilipendekeza kichimbwa wapi? Madaha, cha tatu kichimbwa Chioli, cha nne kinachimbwa Donse, cha tatu kinachimbwa Handa, cha tano. Kwa watu wa Madaha lazima mjue mimi ninavyowapenda. Nimepewa vitano tu na wewe tayari nimekugawia. Sasa sijui wewe unataka nini? Si ndio hivyo? Leo unakuja unaanza kuchimba pale Pangalua. Ile mitambo ni ile mikubwa ile. Ile iliyonunuliwa kipindi cha Uviko. Ile inachimba mita 200, viwanja viwili vya mpira kwa siku hii. Kwa siku moja inachimba viwanja viwili vya mpira. Kwa hiyo likija hapa litaunguruma siku moja, vimepata maji na bahati nzuri tuna fedha. So ile kuchimba unafunika unaondoka. Mheshimiwa Rais alitoa bilioni 47 wakati tunafunga bajeti kwamba kila mbunge apewe visima vitano vitano, na mimi vyangu vitano, kimoja nimeleta Madaha. Sasa usiponishangilia unataka nini? Moni oye! Moni safi! Vina fedha. Maana unajua kuna changamoto moja ambayo huwa tunapitia fedha zikitoka kwenye mfuko wa maji. Tunachimba, tunasubiria mapato, ndo tunakuja kuweka sijui nini nini. Hapana, hizi zina full package, fedha kamili. Wale ambao zile za mfuko wa maji nimepeleka kule, sijaleta Madaha. Sasa Madaha nimeleta yenye fedha kamili. Kwa hiyo ukiona gari imekuja hapa, inachimba, inafanya testing, inaweka na mnaanza kunywa maji ndani ya mwezi mmoja. Madaha oye!